Ya wabunge 40 wa chama cha UDA kutoka eneo la Mlima Kenya wamejitenga na naibu wa rais Rigathi Gachagua na kutangaza kuwa sasa wanamtambua waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama kiongozi anayewakilisha Mlima Kenya. Wabunge hao wanadai eneo la Mlima Kenya limekosa mwakilishi kamili serikalini na huenda likaathirika kimaendeleo. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Katika siasa ambazo huenda zikayumbisha serikali ya Kenya Kwanza na chama cha UDA, zaidi ya wabunge 40 kutoka eneo la Mlima Kenya na hapa Nairobi wamejitenga na naibu rais Rigathi Gachagua kama kiongozi wa Mlima Kenya na kusema kuwa wanamtambua waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama mwakilishi wa mlima katika serikali ya Rais William Ruto.
We as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country.
Viongozi hao waliozungumza katika kaunti ya Laikipia walisema wamechoshwa na siasa ya kufanikisha azma ya Gachagua kuwa kiongozi wa mlima na kumrithi Rais Ruto, wakisema joto la kisiasa limeathiri maendeleo.
Wabunge wasitishwe ati ni lazima waende wapigie mtu mmoja magoti by December ili wachaguliwe tena. Nyinyi ndio wenye kusema, nyinyi ndio mtasema yule atachaguliwa na yule hamtachagua.
Hatua ya wabunge hawa ambao baadaye walifanya vikao katika hafla ya kusaidia vikundi vya kina mama na wasiojiweza wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Gitau imejiri baada ya wenzao 14 kutoka mashariki ya mlima kumuidhinisha Kindiki kama kiongozi wao atakayetetea eneo hilo serikalini.
Mlituchagua sisi tuwafanyie kazi, tuwatafutie maendeleo, lakini si tukaenda kupiga magoti kwa mtu. Na nikimalizia, wale wamepea kina Faith mpaka Disemba wakuwa wamerudi peke yao, tunawaambia tumewapea mpaka Disemba wakuwa wamerudi pande ya serikali, ama hata wao tuwanyoroshe vilivyo.
Naibu Rais akiwa katika mazishi ya Mama Helena Bett siku ya Jumanne katika kaunti ya Nandi, vilevile aliwasuta mahasimu wake wa kisiasa wakiongozwa na Kimani Ichung'wah kwa kuweka siasa katika maendeleo ya Mlima Kenya.
Wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi.
Gachagua anatarajiwa kaunti ya Nyeri hapo kesho kufungua maonyesho ya kilimo. Apollo Kamau, TV47.